Katika michuano ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu, Tanzania itawakilishwa na vilabu viwili ambavyo ni Simba Sports Club kwa klabu bingwa Afrika na Namungo FC kwa upande wa michuano ya shirikisho barani Afrika. Shirikisho la Soka Afrika CAF tayari limeshataja wapinzani wa timu za Simba na Namungo. Simba akikabidhiwa PLATEAU UNITED ya nchini Nigeria, huku Namungo akipewa Al Rabita FC ya Sudani Kusini. Michezo yote ni ya hatua ya awali, huku Simba wakitarajiwa kuanzia ugenini na mchezo kuchezwa kati ya Novemba 27 hadi 29 nchini Nigeria kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam kati ya Disemba 4 hadi 6 mwaka huu. Kazi ya SoccerData kama ilivyo siku zote ni kukupa uchambuzi wa kina na wa kiufundi zaidi. Leo tutaanza kuiangazia mechi ya kwanza ya Simba kule nchini Nigeria. Hapa tutawajua kiundani hao wanaoitwa PLATEAU UNITED ni wazuri katika maeneo gani, wabovu wapi. Tutajua kwa mechi za nyumbani huwa wanacheza vipi na za ugenini pia huwa wanacheza vipi. Hatutaishia hapo, bali tutaiangazia Simba ili kujua je, inawezekana kupata matokeo ugenini au kuvuka hatua hii ya awali kwenda hatua ya kwanza kwa kumchambua mpinzani wake. Tukumbuke msimu wa mwaka 2019-2020 Simba ilitolewa katika hatua ya awali, hatua kama hii dhidi ya UD Songo ya nchini Msumbiji alikotokea mnyama Luis Miquissone. Hivyo mwaka huu bila shaka hawatahitaji hilo lijirudie, na hata sisi SoccerData hatutopenda hilo lijirudie, na ndiyo maana tunarahisisha kazi kwa kuichambua timu yenyewe kiufundi zaidi. Ili kuungana nasi katika nia yetu hii iliyo nzuri zaidi kwa maendeleo ya soka letu kimataifa, kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. Tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Instagram kwa jina la SoccerData Tanzania na Facebook ni SoccerData. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Bila shaka utakuwa umeshapata historia fupi ya klabu hii kuwa ilianzishwa mwaka 1975, kipindi hicho ikijulikana kwa jina la JB Strikers FC kabla ya kubadilishwa na kuitwa PLATEAU UNITED mnamo mwaka 1991. Plateau inafundishwa na kocha mzawa Abdu Maikaba, kocha ambaye ameanza kuinoa klabu hiyo tangu Oktoba 20 mwaka 2018 akitokea katika majukumu ya kitaifa ya kuwa kocha wa Nigeria Under 17, Akwa United na nyingine nyingi ikiwemo Enyimba ABA kwa msimu 2011-12 hadi msimu wa mwaka 2015-16. Kwa rekodi hizi za kocha ni dalili kuwa Plateau inafundishwa na kocha anayejielewa na mwenye mbinu nyingi dimbani, kama ambavyo SoccerData ilivyofanya utafiti wake na kulibaini hilo. Je, ni mbinu gani hizo? Twende sawa. Plateau chini ya Abdu Maikaba inatumia falsafa ya kumiliki mpira. Timu inaonekana kuunganishwa zaidi kwa kupiga pasi fupi fupi za karibu na wakati mwingine kutumia pasi ndefu kama njia ya kuharakisha shambulizi. Maikaba ameonekana kutumia mifumo mbalimbali ikiwemo 442 na 352 na hata 433, japo 433 ndio mfumo anaonekana kuutumia zaidi na hata wachezaji wake wapo comfortable zaidi wakitumia mfumo huu. Nasema wako comfortable kwa sababu wanaonekana kufuata njia maalumu, yani patterns, wakati wa kushambulia na kujilinda, wanaposhambulia kwa kushtukiza na pale wanapozima shambulizi la kushtukiza. Wakati wa kushambulia, mabeki wa pembeni hupanda juu, japo umbali huwa tofauti. Mmoja hasa beki wa kushoto hupanda kidogo na kuungana na kiungo wa ulinzi kama inverted fullback, huku beki wa kulia hupanda juu zaidi hadi maeneo haya na hata kuungana na viungo wawili wa kati. Katika mfumo kama huu, na ili timu iweze kucheza kwa muunganiko zaidi kwa kutumia pasi fupi fupi, namba 9 wa Plateau hulazimika kushuka chini kidogo kama false nine na kusaidia umiliki wa mpira, huku washambuliaji wa pembeni wakiingia kidogo katikati. Kwa aina ya mikimbio ya Plateau huunda mfumo wa 2-2-3-1-2, mfumo ambao hutengeneza maumbo mengi ya pembe tatu, maumbo ambayo huisaidia timu kucheza pasi fupi fupi na 1-2 nyingi za kwenda mbele. Maumbo haya pia husaidia katika ukabaji, kwani wachezaji wengi wa timu pinzani hujikuta wamo katikati ya wachezaji watatu pindi wanapokuwa na mpira na kushindwa kufanya maamuzi ya haraka kwa kutoa pasi sahihi kutokana na shinikizo kutoka kwa wachezaji wa Plateau.
Kutokana na mkao huu ni rahisi kwa beki wa pembeni kuoverlap na kupiga cross, na hii ndio sababu ya Plateau kutumia mipira mingi ya cross na mingi huwa ni magoli. Unamwona namba 9 wao hushuka chini na kuungana na viungo, na mpira ukiwa huku timu yote pinzani huconcentrate kukaba katika maeneo haya, na hapo ndipo yeye hufanya mikimbio nyuma ya visogo vya mabeki wa kati na kujiweka nafasi nzuri ya kuunganisha cross au pasi. Beki wa kulia akiwa hapa ili kupiga cross, washambuliaji wa pembeni yaani wing forwards huingia ndani na kuungana na namba 9 kwa ajili ya kuunganisha cross wakati wa kushambuliwa. Plateau mara nyingi hupress kwa kutumia wachezaji wake watatu wa juu. Namba 9 wao huhakikisha anakaa na kuwakaba 4 na 5 wa timu pinzani, huku washambuliaji wao wa pembeni hubaki pembeni kwa ajili ya kuwakaba mabeki wa pembeni. Lakini pia kuna wakati Plateau humwacha mshambuliaji wa kati kupress huku wale wa pembeni wakiingia ndani zaidi. Mbinu hii huwafanya timu pinzani kumiliki mpira katika eneo lao, lakini hupokonywa umiliki wanapofikia eneo hili. Aina hii ya ukabaji huwaweka katika wakati mgumu timu pinzani na hata kushindwa kuanza mpira nyuma na badala yake hulazimika kubutua mbele. Wote tunajua kuwa Simba ni timu inayopenda kumiliki mpira kama ilivyo kwa PlateauUnited, lakini pia hupenda kupiga pasi fupi fupi kama ilivyo kwa PlateauUnited. Je, kwa aina ya pressing ya Plateau kwa kutumia washambuliaji wao watatu, Simba itaweza kumiliki mpira kuanzia nyuma? Acha tuchimbe hapa kidogo. Simba inapoanzisha mpira, mabeki wa kati hujitanua zaidi na kuwaruhusu mabeki wa pembeni kupanda zaidi, huku kiungo wa ulinzi hushuka chini na kuunda umbo la pembe tatu. Kama Simba wataanza kwa staili hii na Plateau wakapress kwa kutumia wachezaji wao watatu, itakuwa hasara kwa Simba, kwani watakuwa watatu kwa watatu kwa namba, yaani 3 against 3 katika eneo la Simba, kitu ambacho ni hatari zaidi na ni faida kwa Plateau. Hivyo Simba watalazimika kutoa ruhusu mabeki wao wa pembeni kupanda haraka ili kutoa nafasi zaidi za kupokea pasi. Endapo kama mabeki wa pembeni wasipopanda, maana yake Simba itakuwa na idadi kubwa ya wachezaji eneo la chini zaidi ya Plateau, yaani ni 5 against 3. Hii waruhusu Simba kuanza mpira kuanzia nyuma. Lakini pia kutokana na aina hii ya ukabaji ya Plateau, ni dhahiri kuwa mbinu bora na itakayofaa ni kwa Simba kutumia mawinga zaidi kuliko hata viungo wa kati. Hii huifanya Plateau kujitanua na kuacha mapengo mengi katikati na hata kuwadhuru. Changamoto nyingine atakayokutana nayo Simba ni mikimbio ya nyuma ya visogo vya mabeki wa kati wa Simba kwa mshambuliaji wa kati wa Plateau. Wote tunajua kuwa mabeki wanaoaminiwa na Sven kama Wawa na Onyango katika eneo la katikati hawana kasi, hivyo itakuwa ni rahisi sana kudhuriwa kama wataruhusu mikimbio ya nyuma ya migongo yao kwa washambuliaji wa Plateau. Hapa namaanisha lazima wakawe na high concentration na focus, kwani wakijisahau tu tayari kibanda kitaungua. Udhaifu wa Plateau. Hawa jamaa ni wazuri tena sana tu, lakini pia wana udhaifu wao. Ukiwatazama vizuri wakati wa kushambulia, idadi kubwa ya wachezaji wao huwa katikati kuelekea nusu ya mpinzani. Aina hii ya uchezaji ni rahisi sana kufungwa magoli ya kushtukiza, lakini pia hutoa nafasi kwa timu pinzani kushambulia maeneo ya pembeni. Hivyo hata kwa Simba, ili ipate ushindi haraka katika mechi zote mbili, ni lazima ifanyie mazoezi zaidi jinsi ya kuwadhuru Plateau kwa mipira ya pembezoni mwa uwanja, hasa kwa kuwatumia mawinga Bernard Morrison, Dilunga na Miraji. Kuanza kwa mawinga hakutowaruhusu mabeki wa pembeni kushambulia na hata mbinu ya kocha wao itakuwa imeshaanza kufeli. Lakini pia lazima wafanyie kazi hasa zaidi katika mashambulizi ya kushtukiza, counter attacks. Mpira ni sayansi tena iliyo ngumu. Haijalishi Plateau ina historia gani katika michuano ya kimataifa, lakini mpira hautazami historia. Mpira ni uwanjani, hivyo siwashauri Simba kama timu kuwa na fikra za kuibeza Plateau. Na hata wewe shabiki wa Simba usiwe na hizo fikra, kwani kuwa na fikra za aina hiyo ni kupanga matokeo, na madhara ya kupanga matokeo ni kuumia roho. Kwa leo acha niishie hapa. Kwa uchambuzi mwingine ungana na familia ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Niambie, kwa kikosi cha Simba cha sasa na jinsi nilivyoielezea PlateauUnited, unadhani Simba watachomoka ugenini? Niandikie hapo chini. Hadi siku nyingine, kwa heri.